Jezi inasomeka Coastal Union, shabiki. Huko nyuma imeandikwa lango la jiji. Ah, mama uko vizuri. Heshima yako.
Asante kabisa, asante.
Yaani shabiki wa Coastal Union kindakindaki.
Shabiki ilialia kweli kweli Coastal Union. Ya, mimi shabiki ilialia Coastal Union. Yaani hapo ukiuliza kwamba hapa ndo kwenyewe yani.
We.
Hapa ndo Tanga, tunaamini kwamba leo tunacheza na Simba na Simba lazima leo alale.
Imani yako sasa juu ya wachezaji wako leo?
Wachezaji wangu wako vizuri, hakuna shida yoyote. Wachezaji wako vizuri, wako salama, wako vizuri. Yani tunataka kwamba ni hakuna yoyote mwenye majeruhi. Tuko vizuri kabisa, mpira utachezwa, boli itatembea.
Naona kuna vitu ambavyo vinafanyika nje ya uwanja hapa. Hivi vina maana gani?
Hivi vinaleta tu yani shauku kwa wachezaji. Na ina maana kwamba wachezaji wapate morali ya kutosha kwamba tuna wenzetu ambao wamekuja kutushangilia katika timu yetu. Wapo wapenzi wa Simba, wapo wapenzi wa Coastal. Kwamba Coast ndio Simba vile vile.
Pale Coastal Union au pale Simba ukichungulia, nani ambaye anakupa pressure leo pengine anaweza akaja kutibua ile mipango ya Coastal Union?
Kuna Kibu Dennis pale, kuna nani pale, kuna Onyango yuko pale. Ukimwona pale kuna Moses Phiri yuko pale. Kwa kweli ndio wanatusumbua, lakini na sisi ndio tumesema kwamba leo hatutoki. Tunasema leo hatutoki.
Tunasema Mgunda anaijua Coastal Union in and out.
Aijua sijui, lakini Mgunda ametokea Coast. Leo lazima Mgunda naye alale.
Kwamba mnamkataa kijana wenu.
Tunamkataa Mgunda, tunamkataa. Ni ameondoka Coast, atatuacha tuwe Coast. Coast mbele daima mbele, nyuma haturudi.
Yaani mbele kwa mbele.
Mbele kwa mbele, boli itembee.
Leo nani sasa mashujaa wako wa Coastal Union ambao wataenda kuipeperusha vizuri bendera ya Coastal?
Yuko pale Hamza, yuko Mtenje pale Albano, wametulia kabisa pale, yuko pale mtoto pale maji mengi yuko pale. Japokuwa Maabadi hayupo, lakini leo mbele itatembea vizuri sana.
Uwanja unaruhusu.
Uwanja msafi, pichi inapendeza mno. Yaani kama uamini ingia mwenyewe uone uko ndani. Pichi iko nzuri sana.
Asubuhi kulikuwa kuna mvua mvua hivi, nikasema wanasemaga mvua ikinyesha asubuhi basi siku hiyo hamna timu itatoka mbele ya Simba.
Simba leo hatoki, Simba leo hatoboi. Tumeshaamua kwamba ni leo boli itembee, kwamba ice cream italiwa, koni italiwa hapa. Lazima yani Simba alale.
Kwa kilugha hebu waambie kwamba Simba leo hamtoki.
Tamba hivi. Simba hivi hemu hawa kabisa, yani mwishiga mumu ndaimu hemlawe kabisa inywe.
Yaani mmejipanga
Sisi ni wagosi wa kaya, milima ya Usambara. Kama unavyotuona kwamba yani leo tumevaa jezi ya Coastal Union, kuna jezi ya Gosi wa Kaya, kama unavyotuona kwamba Coast sisi boli itembee, lazima Simba alale leo.
kwamba mna hasira na mechi iliyopita,
Tuna hasira, wameka vitu vyao tumeshavitoa pale, wameshaviona viko barabarani pale, kama unaamini pale viko pale, lakini sisi hatuogopi, sisi ni watu wa Tanga, yani hapa naitwa Tanga, hapa ndio home.
kwamba ile ilikuwa ni nini ile?
Ile ni vitu wametuwekea, lakini sisi hatuogopi. Sisi wenyewe Tanga tuko vizuri.
We, yaani mko vizuri kuanzia
Yeah. Sisi tuko vizuri. Yaani hapo ulizi kitu kwa uchawi sisi ndio wenyewe. Yani ujue kabisa kwamba yani hao hatuwezi.
unaelewa, lakini Simba wapo katika mbio za kuchukua ubingwa, unadhani utaweza kuwazuia?
Sisi tulitoka mbali sana, tulianzia nafasi ya 16 tukaingia finali. Wewe ushangai kuwa nafasi ya 13 sasa hivi ya 12 ni jambo la kawaida, tutarudi tutashuka tu.
Kwamba leo mnaibuka tena upya?
Tunaibuka tena, yani sisi yani ushindi tunao. Yeye na furukuta yao kwanza, sisi finali tumeingia. Mbona Simba hajaingia finali? Yani Simba finali ya kuingia, sisi tuliingia finali. Nani alimfunga Yanga akaingia finali?
Nani Sopo ameondoka?
Sopo akiondoka tunaye maji mengi pale, tunaye Maabadi pale, tunaye Hamza pale, tuna watoto wengi wa kutosha pale, tuna Komfo yuko pale. Watu wa kucheza wako wengi sana pale uwanjani. Tuko vizuri Coastal Union. Nafikiri unaamini kwamba hakuna timu inayotoa wachezaji wengi kwenda timu ya Taifa Stars zaidi ya Coastal Union.
Sawa, zungumza sana mashabiki wenzako wa Coastal Union kupitia Mpenja TV.
Kupitia Mpenja TV ni waombe mashabiki wote wa mkoa wa Tanga, pembezoni mwa Tanga, wilaya ya Tanga, Muheza, Korogwe, Handeni, wafike kwa wingi sana uwanja wa Mkwakwani waweze kushangilia katika timu yetu ya Coastal Union. Leo ushindi tunao. Ushindi tunao kabisa.
Ongea pia na mashabiki wa Simba ambao wanatoka Dar es Salaam kufika Tanga leo.
Sisi tunawakaribisha sana Tanga hapa, wanaita bwana, wanaita kwamba wanapoita Tanga mimi ndio home, kwamba ukija waja leo ondoka leo. Yaani leo Simba hatoki, ataondoka leo leo.
Yaani kwamba ukija leo ondoka leo.
Ondoka leo leo.
Sio kuondoka majaliwa.
Hapana, kuondoka leo leo. Simba ataondoka leo.
Sawa, mimi nataka uweke style ambayo mashabiki wachezaji wa Coastal Union wakifungaga wanaifanya ile Coastal style.
Yani Coast wakifunga wao ni mambo ya kubembea namna hii. Mshanielewa, tunabembea namna hii tukicheza katika mechi yetu.
Na leo mnabembea.
Leo tunabembea, tukiamua tutatoka mstari kama tuko na watu wa Mtibwa namna hii. Tutacheza vizuri tu yani. Coast lazima tushinde.
Asante sana.
Asante.
Bana, huyo ni shabiki wa Coastal Union. Ni sawa, sijakuuliza jina lako, unaitwa?
Mimi naitwa Sofia Shauri, mwenyekiti wa Coastal Funks, timu Lango la Jiji kwa Minchi.
Aha.
Ukisikia Lango la Jiji ndio mwenyekiti mwenyewe mimi hapa, Sofia Shauri.
Wamekupata.
Wamenipata vizuri sana.
Asante. Bana, huyo ni Sofia Shauri, shabiki wa Coastal Union. Tayari ameshafika hapa katika uwanja wa Mkwakwani kwa ajili ya kusubiri mbungi kati ya Coastal dhidi ya Simba. Mchezo ni majira yale ya saa 10 kamili za jioni. Uwanja ni huu hapa na hivi ndivyo hali ilivyo nje ya uwanja. Mashabiki tayari wameshaanza kufika hapa, wengine wakiendelea Kukata tiketi, wengine wakiendelea kusubiri muda tu ufike kwa ajili ya kuweza kuingia ndani ya uwanja. Mpenja TV tuko hapa, mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo. Usiondoke katika YouTube yetu wala Instagram yetu, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. La kumalizia.
La kumalizia ni omba wapenzi na mashabiki wote wa mkoa wa Tanga, chipkizi kama hao mnaoona kwamba yani wao ni chipkizi hawa.
Hivi ana
Hawa ni Coastal Union, wakueleze wenyewe namna gani kwamba ni
nyie Coastal Union?
Ndio.
Sio Simba nyie?
Hapana.
We, au mama anawatisha?
Si Costi.
Sio Costi wenyewe mbwa mwitu.
Si Costi, si wenyewe.
Mnawajua wachezaji wa Coast?
Ndio.
Hebu nitajieni.
Mpenja, Mabadi, Mpenja, Maji Mengi,
Mabadi. Maji mengi.
Lawi
Lawi,
Kweli nyewe mashabiki wa Coast mko vizuri. Na ile style ya kushangilia aliyofanya mama mnaikumbuka? Hebu ifanyeni.
kuamkia hivi namna hii, si ndio eh? Na kuamkia hivi.
Asante.
Asante bwana.
Bana mzee wangu, hii element ina maana gani?
Na ni elementi. Elementi kwa sababu mimi ni mpenzi wa Simba, mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba. Ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo mimi elementi inaishiria kama unavyoona ugumu wa elementi na Simba ndio ngumu hivyo hivyo.
Yaani ugumu wa element ndio ugumu wa Simba.
Ndio ulivyo.
Sema hii ya plastiki ukigonga kwa nguvu inapasuka hii.
Sawa, hata chuma ukigonga kwa nguvu kinapasuka vile vile.
Kwa hiyo yani hapo tunaweza tukaona kwamba ni plastiki laini laini lakini haikamatiki.
Kama unavyojua laini kina ikamatiki.
Wewe ni mkazi wa Tanga bila shaka.
Hapana, mimi nimetoka Dar es Salaam.
Leo umetoka Dar es Salaam. Umekuja kushuhudia mchezo wa Coastal Union leo dhidi ya Simba.
Nimekuja matumaini yangu mimi nina uhakika kabisa kurudi na pointi 3.
Matumaini yako sasa ni yapi? Pointi 3. Kirahisi rahisi hivyo unadhani kwa sababu Coastal pia sio wanyonge wanyonge?
Sawa, lakini mimi timu yangu naiamini na sasa hivi ipo kwenye chati sana kutoka Yanga alipopoteza na Halima Mpunga, basi sisi timu yetu inahamasika sana.
Yaani kwamba nyewe kufanya vizuri mnaangalia wa upande wa pili wanafanyaje ili na nyinyi ndio mfanye vizuri.
Maanake Tanzania ni vilabu viwili tu, Simba na Yanga, vingine vyote kama chachu tu. Sawa. Hata Yanga sisi tunapopoteza yanashangilia na sisi tunapopoteza tunashangilia.
Yaani kwamba akipoteza na nyinyi ndio mna morali inanyanyuka sasa.
Inananyuka kama vile sisi tuliofungwa na Azam, wao wakaenda kushirikiana na Azam kufanya sherehe Masaki, kula bata wao na nini. Kwa hiyo na sisi ndo vile vile.
Ndio wakipandisha nyinyi mnashuka.
Akipandisha hasa tushuki ndio morali inazidi kuwa, lakini anapofungwa morali ndio inazidi kuwa juu zaidi.
Kile kipindi ambacho pengine Simba ilikuwa haipati matokeo vizuri, kulikuwa kuna malalamiko mengi sana. Ulikuwa katika hali gani mzee wangu?
Mimi kwa sababu mpira naujua, bahati nzuri mpira nimecheza, nimekuwa kiongozi na mpaka sasa hivi bado kiongozi. Kuna kipindi inakuwa kama ni mawimbi tu. Sawa, ni sawa sawa kama hapa maji yalivyokuwa yamekatika, watu wakawa wanabeba maji kwa mikokoteni, ilikuwa ni mtingishiko tu ule.
Kwamba kuna kipindi ulishawahi kufanya kitu ukasema nimefanyaje hivi, baadaye ndo nakuja kushtuka kwa sababu ya Simba.
Mimi ndio.
Uliwahi kufanyaje?
Hamna siku iliyoniuma sana mpaka nilichanganyikiwa, hata mke wangu alinishangaa siku niliyotoa sare na Mbeya City. Nilikuwa mnyonge sana na nilitamani kulia
Yaani na utu uzima wako ukatamani kulia mbele za watu kwa sababu ya Simba ilitoa sare na Mbeya City.
vibaya mno. Tena useme Simba mimi kwangu da, sijui niseme ni kitu gani.
Kila kitu kwenye maisha yako.
Kila kitu kwenye maisha kama unavyoniona. Nimetoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Tanga kwa sababu ya Simba.
Ikatokea mtu sana anakuambia bana, mimi nataka nikuvutie upande wa pili.
Kwa Simba haiwezekani, nataka nitapewa milioni 200.
Wewe unafanya mchezo na pesa.
Na kuhakikishia mimi ni Muislamu.
Mtu anakuja hapa na kibunda cha pesa bilioni ngapi bana, mzee wangu amea Yanga.
Mimi kwa Simba na mapenzi yangu sitohama. Hiyo nakuthibitishia.
Ngoja mzee wangu nitakuletea pesa hapa, alafu utajikataa
Wewe jaribu kuleta. Jaribu kuleta. Hapo ndio utaamini kama kweli.
kwamba wewe na Simba damdamu.
Tena kabisa. Sisi damu kabisa, familia nzima.
Hakuna kitu kinafananishwa, unakifananisha na thamani ya Simba kwa jinsi unavyoipenda.
Vibaya mno. Cha kwanza ni Mungu, sawa. Pili ni wazazi, tatu ni Simba Sports Club.
Nikajua utafuata mke hapo.
Mke wa kitandani tule mapenzi leo, kesho mmeachana.
Sawa, nitajie vipenzi vyako pale Simba ni nani na nani?
Mimi katika mtu ananikosha nani afurahi, hakuna kama Chama.
Chama. Tushota Chama, mwamba wa Lusaka.
Ni mfano wa kuigwa Chama. Wewe uliona juzi hapa wachezaji wanne walianguka chali, unafikiri wewe Mandonga.
Yaani wewe ukilala ukiamka Chama, alivyoondoka kipindi kile ulikuwa katika hali
Leo iliniuma sana na nilitoa maoni kabisa, nisema mrudisheni kwa vyovyote. Mpaka nilisema kama mimi ndio ningekuwa nina fedha, mimi singekubali Chama aondoke.
ungemrejesha.
Lakini alivyorudi nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi sana kabisa.
Akifanya vizuri, pengine labda ukipata nafasi ya kukutana naye utamwambia kitu gani?
Nitamwambia azeeke Simba.
Asiondoke.
Asiondoke kabisa.
Na hata kama akistaafu pengine aje awe kocha baadaye.
Awe kwenye benchi la ufundi.
Mzee wangu uko vizuri kwenye kuzungumza.
Ndio hivyo.
Yule Moses Phiri jenerali wewe umkubali? Jenerali Moses Phiri.
Unajua kusikiliza siku zote. Sawa. Wanakuwa wako 20 lakini kipenzi kinakuwa kimoja. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu.
Kwamba chama ndio kipenzi chako.
Kabisa. Haya, asante.
Asante.
Asante sana.
Bana, haya ni moja ya mashabiki ambao wameendelea kufika hapa katika uwanja wa Mkwakwani. Nje ya Mkwakwani tayari kumeshaanza kupendeza. Kwa wewe ambaye uko nyumbani sasa hivi unaitazama Mpenja TV, mashabiki wanaendelea kumiminika kutoka sehemu mbalimbali kutokea nchini Tanzania. Wakazi wa Tanga tayari wako hapa nje, wengine wakiendelea kupata kahawa wakisubiri muda tu ufike kwa ajili ya kuanza kushuhudia mchezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu na Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.